Kwa hadithi motomoto ungana nasi KIM Swahili kwa kubofya maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe. Pia bofya alama kengele itakayojitokeza. KIM Swahili, pamoja katika ubora. Hapo zamani za kale kulikuwepo na kijiji kimoja kilichokuwa pembezoni ya mji. Kijiji hicho kilipata bahati ya kuwa na mandhari nzuri, ardhi yenye rutuba, vijito vyenye kububujisha maji kutoka mlimani. Muu! Muu! Kijiji hicho kilipanda mazao ya aina mbalimbali. Yalikuwa na soko kubwa mjini. Yaani kila zao la bustani lilitokamana na kijiji kile. Kijiji hicho pia kilipata bahati ya kuwa na mifugo mbalimbali. Lakini pamoja na kuwa na utajiri wote huo wa mifugo pamoja na mazao, lakini kijiji hicho kilibaki kuwa maskini wa afya. Yaani watu wake walizidi kudhoofika kwa kuwa maskini wa afya. Mazao yote yaliyopatikana yalipelekwa sokoni mjini na kuuzwa yote. Hakuna yoyote aliyojua faida za kilimo. Binti huyu anaitwa Binti Sofia. Ni moja ya mabinti wadogo wenye utajiri wa kondoo, lakini sasa hali yake sio shwari tena kama ilivyo mwanzo. Sijisikii vizuri kabisa. Najihisi mnyonge sana. Kesho nabidi niende mjini. Niende mjini nione kama nitaweza kutibiwa. Maradhi yangu naona yamekuwa makubwa sasa. Ngoja nilale, kesho mjini. Jua nalo likapambazuka. Mwanga na jua nao ukachomoza. Upepo mwanana kutoka katika miamba kule ikarindima. Ni asubuhi sasa. Kumekucha. Kwanza nikaandae chai. Kahawa yangu ya jana nahisi itakuwemo bado. Kahawa ya leo tamu. Tamu haswa. Ngoja ninywe tena. Tamu kweli kweli. Haya. Sijui leo treni nimeiwahi, maana na tabia ya kuwahi mapema. Niangalie. Kwa mbali naona kama haijafika. Ngoja niwahi treni. Haya. Ngoja nikapande. Treni iliwasili. Sofia alipanda treni ile na kuanza safari ya kuelekea mjini, aende kukutana na daktari atakaweza kutibu afya yake. Safari ile ilichukua mnamo mwa masaa 5 kufika, kwa sababu kijiji kile kilikuwa ni mbali na mjini. Hivyo Treni ilipita kwenye madaraja ya aina mbalimbali na sehemu zenye mabonde. Muda sio mrefu, Sofia aliweza kuwasili katika viwanja vya mjini, huku akitafuta wapi aweze kupata taksi. Kwa bahati nzuri, Sofia aliweza kupata taksi. Wakati yumo kwenye taksi, akaona ni bora kwanza ampigie simu mama yake. Mama, nimeshapata taksi tayari. Ndo naelekea hospitali sasa hivi. Nimeshamwelekeza dereva kila kitu, anapafahamu pia. Kwa kweli mji ni mzuri mama, huku mjini ni pazuri, ni tofauti na kule shambani mama. Usijali mama, mi niko salama. Aya mama, asante. Huu mji mzuri sana, unapendeza kweli kweli. Watu kutoka maeneo mbalimbali wanafurahia sana mandhari ya mji huu. Ni kweli, ndio maana na mimi nimechaguliwa kuja kutibiwa katika hii hospitali. Ni kweli tunajivunia sana. Ni kweli. Naona tumefika. Ni hapo mbele. Naenda kukushusha hapo mbele. Asante sana bwana dereva. Nsije nikaondoka na nauli yako. Wala usijali. Sofia alifika katika viwanja vya hospitali na kuingia katika lango kubwa la hospitali, huku pita za hapa na hapa zikaanza, akiwa anatafuta daktari yuko sehemu gani aweze kuongea naye. Karibu sana, mimi ni mtu wa mapokezi. Asante sana, nina shida na daktari. Usijali, yuko kule kwa nje. Hebu pita hapa utamfuata. Sofia alielekezwa kwa mara nyingine na kwenda kuonana na daktari. Bahati iliyoje, siku hiyo daktari alikuwa amekaa na wagonjwa wengine akiwapa ushauri. Karibuni sana nyote kwenye dawati la ushauri, na leo tunakwenda kuelimishana baadhi ya magonjwa mbalimbali yanayowasumbua watu. Kama mnavyoona, hili ni zao la karoti. Karoti ni moja ya mazao yameweza kulimwa kwa wakati mrefu katika maeneo mbalimbali, na kitaalamu tunashauri kwamba kwa kawaida mtu anabidi ale karoti 6 kwa juma moja, yani wiki moja. Pia akijitahidi sana anaweza kufika mpaka 7, yani nikimaanisha kwamba kila siku hakikisha nakula kipande kimoja cha karoti. Kuna faida nyingi ambazo zinapatikana kutokana na zao hili la karoti. Moja ya faida, karoti ina vitamini A kwa wingi ambayo inasaidia katika kuongeza nuru ya macho. Pia karoti inasaidia kuimarisha fizi pamoja na meno. Pia inachochea mate. Kwa hiyo ukiwa unakula mate, fizi zako zinazidi kuimarika. Na kingine, karoti inasaidia kuondoa yale mafuta yasiyofaa katika mwili. Kitaalamu tunaita cholesterol. Kwa hiyo ulaji wa karoti mara kwa mara utakusaidia kuweza kupunguza mafuta yasiyohitajika mwilini. Kingine, wale watu wenye matatizo ya kubana choo inaitwa constipation. Pia karoti zimekuwa zikitatua mgogoro huo kwa muda mrefu. Si hayo tu, karoti inasaidia kuchochea seli za damu. Seli za damu zinapata kinga zaidi ili ziweze kupambana na vimelea vya magonjwa. Kingine, karoti inasaidia wale watu wenye matatizo ya kiharusi, ama ulaji wa karoti unasaidia sana kutopata tatizo la kiharusi, kitaalamu inaitwa stroke. Kwa hiyo ulaji wa karoti unakukinga dhidi ya magonjwa ya stroke. Kwa hiyo nawashauri wageni wangu wa leo, tumieni zao la karoti kama sehemu ya kuweza kuimarisha afya zenu, na hakika mtajikinga na mambo mengi msiyojua. Kama bado macho yako unasikia kama yana unyonge unyonge hivi, yanaumaumwa, labda usiku huwezi kuona vizuri, ama ukipita eneo lenye vumbi macho yanaanza kukuwasha, jitahidi sana kula karoti. Kula sana karoti kwa wingi, Na tatizo hilo litaweza kuondoka. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Leo ndo mwisho wangu wa somo. Wale mliotoka mbali, kama mgeni wangu wa leo, karibu tena katika hospitali yetu. Ukiwa na tatizo lolote, tutaendelea kukushauri. Elimu hii ipeleke kwa wengine huko kijijini waweze kujifunza, waweze kufahamu faida za kutumia mboga mboga. Nashukuruni sana, asante. Karibu sana, ushakuwa mteja wangu. Asante. Mimi pia nilikuwa nafikiria kwamba nitakupata tena, maana nichukua namba yako ya simu. Asante sana. Vipi, masomo yameenda vizuri huko? Umepata tiba? Asante, tiba nimepata na uzuri nimepata daktari anaelezea vizuri. Nilikwambia hospitali ile na madaktari bingwa, ndio maana umepata majibu ya matatizo yako. Ni kweli. Asante, nitakuona siku nyingine. Nipeleke kwenye kituo cha treni. Naona njiani kuna msongamano. Basi alienda na kupanda treni ili aweze kurejea nyumbani kwao. Treni ilikuja na kumbeba. Nimerejea vyema kijijini kwetu. Nende nitoe elimu hii niliyoipata iweze kuwasaidia wanakijiji wengine. Basi binti Sofia alianza kumtembelea kila mmoja na kuanza kumwelimisha umuhimu wa kutumia zao la karoti katika kujitibu maradhi mbalimbali na katika kujikinga na maradhi mbalimbali. Kila mara watu wa kijiji kile walionekana wakitafuna karoti. Kila siku mashamba ya karoti yaliendelea kupandwa. Na hadithi yangu ya leo ya karoti mboni yangu imekomea hapa.